Another day, another time. Mimi naitwa Sponsor Adams na hii ni Sponsor Media. Masaa mawili yaliyopita ukipitia katika ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Instagram wa Rayvanny ama Chui, msanii kutoka pale kiwanda cha WCB ama Wasafi, ameweza kuposti picha ikimwonyesha Kajala Masanja ama Kajala Frida anavyojiita kwenye mtandao wa Instagram na kuandika caption ambayo inaonyesha dhahiri shahiri ana moyo wa kuomba radhi kwa Kajala Frida. Naomba ninukuu posti yake kutoka kwenye ukurasa wa Instagram wa Rayvanny ama Chui. Ameandika hivi: duniani wakati mwingine kuna vitu tunavifanya ambavyo pengine kwa macho yetu ya ujana tunaona ni sahihi, lakini tunasahau upande mwingine wa pili ambao ni wazazi wanaumia kwa namna moja ama nyingine. Nichukue nafasi hii kumwomba radhi dada yangu Kajala Frida, akamtagi hapa Kajala Frida, na kuwaomba radhi wazazi na yeyote ambaye nilimkwaza kwa kuposti video ambayo inawezekana imetafsiriwa vibaya, kwa sababu sisi ni binadamu na kamwe hatuwezi kukamilika. Mwisho wa kunukuu. Sekeseke la Rayvanny ama Chui, msanii kutoka WCB na Kajala Masanja, limeibuka mwanzoni mwa mwaka huu. Nafikiri ilikuwa mwezi Februari. Ni issue ambayo imekuwa imetrend sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii baada ya Rayvanny kuposti video akiwa na mtoto wa Kajala ambaye anaitwa Paula. Issue hiyo ilipelekea mambo mengi sana, hasa msanii Harmonize aka overreact na mambo mengi yakaibuka na maneno mengi yakaongelewa, na hatimaye Kajala Masanja kumpeleka Rayvanny polisi Oyster Bay jijini Dar es Salaam. Hatujajua kilichoendelea huko polisi, lakini tunaona hakuna hatua yoyote ambayo Rayvanny amechukuliwa. Inaonekana kuna makubaliano ambayo wameingia wenyewe kama wenyewe, so na ndio maana Rayvanny leo amekuja wazi wazi na kuomba msamaha kwa bibie Kajala Masanja. Ni hatua kubwa sana kwa msanii Rayvanny, msanii.